Kwamba halmashauri tulikaa tukatunga hizo sheria mpya kwa maana kufanya marekebisho ya sheria zetu na zilienda kwenye hizo mamlaka zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nina sheria mbili. Ya kwanza tuna rasimu ambayo sisi kama baraza la madiwani tuliipendekeza, lakini tunayo sheria iliyorudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba nisome zote mbili ili wajumbe waweze kujua nini tuliamua na nini kimerudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza kwenye eneo hili la ushuru, nadhani hiyo ndio kama roho ya halmashauri. Sheria ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti tuliitunga inasema kwa mtu yoyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani 1 kutoka kata moja kwenda kata nyingine na nje ya wilaya ya Mbarali atapaswa kulipa ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio tulitunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria iliyorudi anasema mtu yoyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani 1 kutoka eneo lolote la halmashauri atapaswa kulipa ushuru. Kwa hiyo iliyorudi ni hii, tuliyotunga ni hii. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Rasimu yetu ambayo tulipendekeza kama baraza la waheshimiwa madiwani na ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri yake husika, tulisema ushuru wa mazao utozwe kwenye mipaka ya kata kwenda kata. Na hii sheria ambayo inasomwa na mjumbe kwamba sasa imerudi inasema utozwe eneo lolote. Eneo lipi?
Kwa hiyo baada ya hiyo rasimu kuwa imekamilika, sisi tuliipeleka kama ambavyo baraza la madiwani lilikuwa limepitisha, ikaenda mkoani kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na wataalamu wake, katibu tawala wa mkoa pamoja na wataalamu walioko secretariat ya mkoa wa Mbeya. Ikatoka hapo ikaenda kwa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Mchengerwa. Ilivyofika kule ikapitiwa na wataalamu. So naye pia na wataalamu. Yeye ni mheshimiwa waziri, lakini ana wataalamu naye pia kwenye wizara yake, ana katibu mkuu, lakini pia ana wakurugenzi wasaidizi kwenye kitengo hicho. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, ilivyopitiwa hiyo rasimu na wakiwa wanalinganisha pia huenda hata na rasimu ile nyingine iliyopita, wao wana mamlaka pia ya kurekebisha, kwa sababu wale ni wizara na sisi ni halmashauri, lakini tukumbuke tunao mkoa. Lakini zaidi ya hapo tulipokea barua, mheshimiwa mwenyekiti, ambayo mimi sikuwepo, lakini ilikuja mkurugenzi, kaimu mkurugenzi akiwepo, inafafanua, imetoka ofisi ya katibu mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa, yahusu mkurugenzi mtendaji. Naomba nisome ni fupi. Mkurugenzi mtendaji Halmashauri Mbarali, sanduku la posta 237 Rujewa, yahusu sheria ndogo. Tumepokea, tafadhali usika nasoma tajwa hapo juu. Tumepokea sheria ndogo za ada na ushuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa barua yenye kumbukumbu namba, nina nakala moja. Kwa barua yenye kumbukumbu namba iko pale CAE nukta 67 mkwaju 319 mkwaju 01 E ya tarehe 19 Julai 2023. Maana yake anajibu si tulivyopeleka hii sheria ndogo yetu kama ambavyo rasimu tulivyokuwa tumeipendekeza. Namba tatu, wakati tunafanyia kazi sheria ndogo hiyo tumebaini kasoro katika kifungu cha 71B ambacho kinasema, ananukuu, katibu mkuu ananukuu, kwa mtu yeyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani 1 kutoka kata moja kwenda kata nyingine na nje ya wilaya. Ndicho alichokuwa anakisema pale mjumbe wa kamati ya fedha. Kifungu hicho kinakwenda kinyume, naomba nirudie. Kifungu hicho kinakwenda kinyume na kifungu cha 61T cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290. Nimetangulia kusema kwamba sisi ni sehemu ya mamlaka ya serikali za mitaa, ambacho kinatamka kuwa mtu yoyote anayenunua mazao katika eneo la halmashauri atanunua kwa bei ya soko katika eneo la uzalishaji. Mnunuzi huyo atalazimika kulipa ushuru wa mazao endapo mazao hayo yanazidi tani 1. Mazao chini ya tani 1 hayatalipiwa ushuru wa mazao. Namba tano, kifungu hicho kinachanganya dhana mbili ambayo ni ushuru wa mazao na ushuru wa usafirishaji wa mazao uliofutwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2006, yani plying fee. Ushuru wa mazao hulipwa na mnunuzi kwa asilimia 3 at source and at farm gate price.
Kwa kunipa nafasi, na nimshukuru sana mkurugenzi kwa ufafanuzi huo, na nimshukuru mjumbe wa kamati ya fedha kwa maelezo ambayo alitoa. Kwa maana hiyo, mkurugenzi, unataka kuniambia hivi Kifungu hiki kilicholetwa kitakachokuwa kinamtoza mtu yoyote mahali popote atakuwa ni mnunuzi na si mkulima, kwa sababu sheria ya fedha uliyotusomea inasema ni kwa mnunuzi. Na mimi bahati nzuri nina sheria hiyo hapa, ni sheria namba 9 ya fedha na marekebisho yake ya mwaka 2017, marekebisho namba 32 ndio inayosema, naomba nikisome kama kilivyo. Inasema amendment of schedule, kifungu cha 32, the schedule to the principal act is amended. B inasema by deleting the contents of item 1 and substituting for them the following. Pale ndani anaanza kusema kwenye tebo yake produce sales on buyers. Tuanzie kwanza produce sales on buyers. Kwa hiyo anayetakiwa kulipa ushuru ni mnunuzi, si mfanyabiashara. Mimi sina shida na sheria iliyotungwa hapo waliotuletea hicho kifungu, kama kitakuwa kinamtoza mnunuzi. Lakini hicho kifungu ambacho ametusomea mtaalamu hapo na hamjatutendea haki kutokuileta ile sheria, maana yake kumbukumbu za serikali hazikai midomoni mwa watu. Kumbukumbu za serikali zinakaa kwenye maandishi. Kwa tulitegemea hiyo sheria iwe hapa, tuwe tunaipitia tunaiona. Sasa tutabaki na kumbukumbu za kutoka mdomoni mwa nani? Mwa mjumbe. Kumbe kungekuwa na maandishi tungekuwa tumeiona. Tuone hicho kifungu kinasema tutamtoza mtu yoyote na katika eneo lolote la Mbarali kwa mnunuzi. Hiyo sentence ilikuwa muhimu sana katika kifungu hicho. Lakini kama itabaki namna hiyo, maana yake tunakwenda kuwatoza watu ambao ni wakulima, sio wanunuzi.
Kama tuliongea humu ndani, tulikubaliana ndani ya kikao, sheria ndogo iwe 1 2 3. Sasa kama kuna mwingine ana dhamana ya kubadilisha sheria ndogo ya mheshimiwa madiwani, basi tulikuwa tunamuomba aje atubadilishie hiyo sheria tukiwepo wenyewe, kwa sababu tulikubaliana kwenye kikao sio haya yaliyoletwa ni mengine. Kama kuna maamuzi baadhi ya madiwani lingine inaweza likaamua hili, basi sisi hatuna haja ya kuwa madiwani, bora tuache tu diwani wafanye kazi wao wataalamu, hiyo itasaidia. Nashukuru mheshimiwa mwenyekiti kwa nafasi hiyo. Sasa tuweza kuendelea na baraza kama hili, kama watu wapanga sheria wanakuwa wamo mbili, hatutaweza kuendelea na baraza. Nashukuru mwenyekiti.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria kama sisi tumeboronga, sisi ndio tunayetunga sheria. Kama alivyorudia hiyo hiyo barua imerudi, kama sisi tumekosea itakuwa haja tueleze mapema. Atupe uelewa wa kutosha ili tuelewe. Kwa hali hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka tumepita tunavyoomba kula za Chama cha Mapinduzi kwenye sisi tunavyotengeneza laini ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaambia wananchi kama ile sheria kweli tulijichanganya, tunakwenda kuirekebisha. Sasa tukirudisha hii sheria ambayo sisi hatujaipitisha, tutakuwa tumejichomekea sana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti na wenzangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi nachelewa sana kuielewa hii sheria. Kwa hali iliyopo hii, hakuna sababu ya kuwa sisi tuna baraza la kutunga sheria. Ni afadhali tukawaachia wao, sisi tukaungana na wananchi wetu turudi kufanya shughuli zetu za kawaida. Asanteni Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utabaki hapa na makamu wako muendelee kuzipitisha sheria.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Jeremia Makao, mheshimiwa diwani wa kata ya Rujewa. Tumesusia kikao kwa sababu wataalamu wanapuuza sana maagizo ya baraza, hususan maagizo ya mheshimiwa madiwani. Katika kipengele cha utozaji wa ushuru wa mazao, kulikuwa kuna utaratibu wa kutoza ushuru kwenye sheria ambayo ilitungwa huko nyuma. Ilikuwa inatoza ushuru kwa mkulima yoyote anatoka shambani au anatoka wapi, maadamu anapeleka mzigo nyumbani kwake, basi alikuwa anatoza ushuru. Tukakaa na kufanya marekebisho ya sheria hiyo ndogo. Tukasema mkulima sasa asitozwe ushuru kabisa, lakini kama anatoa mazao nje ya kata husika kwenda kwenye kata nyingine, huyu anastahili kutozwa ushuru. Lakini badala yake majibu yalyorudi kutoka kwa wenzetu wataalamu wanasema ushuru utatozwa kwa mtu yoyote pindi asafirishapo mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Maana yake ni popote ambapo halmashauri itafikiri inapenda kukusanya mazao. Sisi kitu kama hicho tumeona kama wanakwenda kuwanyanyasa sana wakulima wetu, wanawanyanyasa wananchi wetu, lakini wanakwenda kupuuza maagizo ya baraza la madiwani. Na ndio maana tumeona tususie kikao ili ikiwezekana tuje tukae tena pamoja tuone sasa tunakwenda sambamba, tusiwanyanyase wananchi.
Nafikiri hili lililotokea kila mtu ameliona.
Sasa siwezi mimi kulizungumzia sana, lakini sababu kubwa ya hawa madiwani kususia hichi kikao ni kulingana na mabadiliko ya zile sheria, kwamba kile walichokitunga na kile kilichorudi kimekuwa tofauti. Sasa mimi kama mwenyekiti niombe tupate ufafanuzi zaidi juu ya hizi sheria ambazo tunatunga madiwani, kwa maana halisi inaweza kutuletea mkanganyiko kati ya sisi viongozi tunaoongoza hawa madiwani pamoja na madiwani wenyewe kwa wananchi wao. Kwa kama tunaweza tukapata wanasheria wa kutoka TAMISEMI wakaja kujaribu kutupa elimu juu ya hili, inaweza ikawa ina afya zaidi kuliko hili lililotokea.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.